Mimi labda Mheshimiwa Mwenyekiti nishukuru tu kwa ziara hii ya kina mama, wameleta hamasa mpya kwa kina mama wa Shungubweni. Naamini wakishatoka hapa sio kina mama wale tena, watakuwa wamebadilika zaidi ya hivyo walivyo sasa. Lakini changamoto iliyopo kwa baadhi ya vikundi ndani ya kata yetu, ndani yake kuna alikigusa kitu mwenyekiti wa halmashauri. Kuna vikundi vinasema wao hawataki mikopo ya riba. Sasa hii mikopo ya halmashauri ni lazima iwe na riba, lakini kwa kupitia halmashauri yetu ni lazima warejeshe na riba ile 10%. Kuna vikundi viwili vilishaidhinishwa kupewa mikopo. Kimoja kilikuwa funza cha kina mama, walivyoambiwa wakasema sisi hatutaki, hatuwezi, tutafungwa, tutafanyaje? Wakati huo tayari walishapitishiwa, kikaondolewa. Kuruti nako kuna kikundi kile cha uvushaji, nikaenda nikawabembeleza, tayari walishaidhinishwa karibu milioni 6,500,000. Wakakataa kata kata kuchukua. Wanasema tumepewa mchanganuo pale wa kurudisha kila mwezi, tutarudisha karibu 800,000, tutafungwa bure, tutazipata wapi hizo hela? Kwa hiyo tunafanya jitihada, wakati mwingine afisa maendeleo anajitahidi sana, anapambana vikundi vyake vipate mikopo katika kata yake, wanapata mikopo lakini wanashindwa kuichukua. Kwa hiyo niwahamasishe kina mama, uoga wako ndio umaskini wako. Hebu chukueni hiyo mikopo. Kina mama wenzenu hapa wapo, wamesema mkifika mahakamani, kama watu wanapelekwa mahakamani, wao watakuja kuchukua dhamana, watakuchukulieni dhamana wote. Lakini hii habari si hatuchukui, tunaogopa kufungwa. Kweli mtaogopa hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku mtasema mikopo kwetu haiji, kumbe hamuitaki. Na kwa taarifa nyingine niliongea na afisa maendeleo leo, akaniambia niwahamasishe kina mama kupitia kikao hiki. Fedha ya mikopo ipo. Kwa hiyo wale wote ambao hawajaandaa michanganuo waonane na wataalamu wawasaidie waandae michanganuo wapeleke. Watakaa karibu kikao cha kupitisha vile vikundi. Kwa hiyo kina mama sasa mnatakiwa kazi kwenu. Fedha ipo, mnatakiwa mwende mkaombe ili kusudi muweze kupewa. Lakini mkikaa tu hivi hela za msaada hakuna, ila hela za mikopo kwa ajili ya kukuendelezeni zipo za kutosha. Tena Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Nafikiri Mkuranga katika miaka ambayo inakusanya mapato ya ndani, sidhani kama alishatokea mwenyekiti aliyesimamia vizuri kuliko wewe.